Tunakuja mbele za uso wako kwa unyenyekevu mkubwa sana. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako kwa wema wako na fadhili zako na uaminifu wako mkubwa kwenye maisha yetu, e Bwana. Asante kwa kutuamsha na kutupa kibali hiki cha kuwepo hapa. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa, e Bwana, na hata wale ambao tumewaacha nyumbani. Asante kwa ajili ya nafasi ya kila mmoja, e Bwana. Tunalihimidi na kulitukuza jina lako, maana hakuna kama wewe. Wewe ndiye uliyetuwezesha na kutubariki na kutupa asubuhi hii ya baraka, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, upokee sifa na utukufu, maana unastahili kusifiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa, ye Bwana. Ndipo tunapojiweka wakfu mikononi mwako, tunaomba ukatutakase na kutuosha kabisa na kutusafisha na udhalimu wote. Tunaomba kibali mbele za uso wako asubuhi ya leo, tunapojinyenyekeza na kutafuta uso wako, upate kujidhihirisha na kuonekana kwetu, upate kujidhihirisha na kuonekana kwenye maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunasemesha anga la mahali hapa lipate kufunguka, tunasemesha eneo hili sasa katika ulimwengu wa roho, ye Bwana, tunafungua milango yote iliyokuwa imefunga katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Tunaisemesha na siku hii ya leo ikawe ni siku ya baraka kwetu, ikawe ni siku ya amani kwetu, ikawe ni siku ya furaha kwetu, ikawe ni siku iliyotukuka mbele za uso wako katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Ikiwa kuna roho yoyote iliyoachiliwa kwenye ulimwengu wa roho ili kupambana na sisi, ye Bwana, ili tusifanikiwe siku ya leo, leo tunaisemesha hiyo roho kwa damu ya Yesu. Haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Tunasemesha siku nzima ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja wetu, ikawe ni siku ya baraka kwenye nafasi zetu ulizotupa, ikawe ni siku ya baraka kwa ajili ya watoto wetu, ikawe ni siku ya baraka kwa washarika wetu, ikawe ni siku ya baraka kwa watumishi wako, ikawe ni siku ya baraka kwa kila mmoja aliyefika hapa, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, jifunue mwenyewe, jidhihirishe kwa uwepo wako, jifunue kwa namna ya pekee Bwana, jifunue kwenye maisha yetu, kwenye mahitaji mbalimbali tuliyo nayo, ukajifunue Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu. Nenda kahudumia watoto wako sasa, nenda katuhudumie ye Bwana wa mabwana mahali hapa, nenda kalihudumie kanisa lako mahali hapa, nenda kahudumia watoto wako mahali hapa, hudumia mioyo yetu ye Bwana, hudumia roho zetu ye Bwana, tukashibe katika wewe, katika jina la Yesu, tukaimarishwe katika imani zetu, tukaimarishwe na wewe mfalme wa falme, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Shetani, huna mamlaka ya kutukalia kwa njia yoyote, huna mamlaka ya kukaa hapa, huna mamlaka ya kukamata maisha yetu kwa damu ya mwana kondoo aliye hai. Tumejiweka wakfu mikononi mwa Mungu aliye hai katika damu ya mwana kondoo. Bwana, ukatamalaki mahali hapa, ukatawale e Bwana hali ya hewa ya kiroho ya mahali hapa, ukatawale fikra zetu, ukatawale mawazo yetu, ukaitawale e Bwana nchi yetu, ukatawale mkoa wa Arusha, ukatawale e Bwana wilaya hii ya Meru, ukatawale mfalme wa falme katika jina la Yesu. Tamalaki kwenye mji huu wa Usa River katika damu ya mwana kondoo aliye hai. Tamalaki ndani yetu, tamalaki kwenye maeneo yetu ya kazi, tamalaki e Bwana kwenye biashara zetu, tamalaki kwa wale ambao Bwana wako safarini, wale wanaosafiri, tunatamka baraka kwa ajili yao, tunatamka amani kwa ajili yao, tunatamka furaha kwa ajili Tunayaweka wakfu mikononi mwako. Mipango mbalimbali tulio nayo tunaweka wakfu mikononi mwako. Ikiwa kuna ratiba ambayo iko mbele yetu Baba, tunaiweka wakfu mikononi mwako. Tunaomba kibali kinachotoka kwako Mfalme wa Falme, ukatukuke ndani ya haya yote tulio nayo, katika nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Nenda katufunike sasa, nenda kaseme na sisi sasa, nenda kaseme na maisha yetu, sema na mioyo yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mwenye pumzi aseme amen. Mungu awabariki sana. Naomba mketi katika uwepo wa Bwana. Asanteni waimbaji, kila mmoja kwa nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnakumbuka yale mahitaji jana tuliandika, eh? Naamini wote mlikumbuka kuombea. Bwana asifiwe sana. Tuendelee kusukuma maombi hayo, na siku ya leo tunataka tusogee kidogo ili tuweze kujua mahali pa kuja kusimama siku ya Ijumaa. Leo tuna somo lenye kichwa kinachosema kutumia sauti ya Mungu kukamilisha au kutimiza maono ulionayo. Kutumia sauti ya Mungu ili kukamilisha maono ulionayo. Jana tuliangalia kwa nini ni muhimu kutumia sauti ya Mungu katika utekelezaji wa maono, na leo nataka nikufundishe vyombo vitakatifu anavyovitumia Bwana kupitisha sauti yake kuwafikia watu wote wenye maono. Vyombo anavyovitumia Mungu kupitisha sauti yake ili kuwafikia wale wote wenye maono au waliobeba kusudi la Mungu. Angalia kitabu kile cha Mathayo, kitabu cha Mathayo mlango wa 13 mstari ni ule wa 13. Kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango wa 13 mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii, wala kuelewa. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa, kutazama mtatazama, wala hamtaona. Huyu ni Mathayo anatufundisha kwamba kuna wakati mwingine tunasemeshwa kwa sauti ya Mungu, tunaisikia ile sauti lakini hatuielewi hiyo sauti. Kuna wakati mwingine tunasemeshwa na Mungu na tunajua kabisa huyu ni Mungu, lakini hatumsikilizi, au tunamsikia lakini hatumuelewi. Mungu ni Mungu wa mawasiliano, anapenda kuwasiliana na sisi mara kwa mara. Kila maono anayompa mwanadamu au Mkristo yeyote anayafikisha, anapenda kuyafanikisha kwa kuendeleza mazungumzo naye kila mara. Anaongea na wewe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umebeba maono yanayotakiwa kutimizwa. Hayo maono ni ya kwake, ameyakasimisha kwako ili uweze kutimiza. Kwa hiyo wewe ni mtekelezaji wa maono yake. Kwa hiyo lazima awe anaongea na wewe, anaongea na mimi, ili maono yale yasije yakakwama njiani. Maono bila sauti ya Mungu hupoteza mwelekeo, lakini maono yanayoongozwa na sauti ya Mungu huleta mafanikio, huleta ushindi na huleta utimilifu wa kusudi la Mungu ndani yake. Angalia kitabu kile cha Amos mlango wa 3 mstari wa 7. Amos mlango wa 3 mstari wa 7 anasema, hakika Bwana Mungu hatatenda neno lolote asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake. Kwa hiyo anafunuaje siri? Ni kwa njia ya sauti. Anatumia sauti kufunua siri ya namna ya utekelezaji wa maono aliyoyaweka ndani yako. Unayo maono makubwa, una mipango mikubwa, kuna vitu unataka kuvifanya kwenye maisha yako, unahitaji kwanza upate siri. Mungu akufunulie siri ya namna ya utekelezaji wa maono aliyoyaweka ndani yako. Ukitembea bila kuwa na siri, siri ni ufunuo wa sauti yake. Siri ni ufunuo unaokuja.
Juu ya maisha yako kuhusu kile unachokitekeleza. Hii inaonyesha kuwa Mungu hutumia vyombo maalum kuwasiliana na wabeba maono wote duniani ili maono yatimilike bila kukwama. Sasa chombo cha kwanza ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kufikisha au kwa ajili ya kusafirisha sauti yake kwa wabeba maono, chombo cha kwanza, Mungu anatumia neno lake. Mungu anatumia neno lake. Kwa hiyo neno la Mungu ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu. Neno la Mungu ni chombo kikuu cha sauti ya Mungu. Ukikosa neno, unakosa sauti ya Mungu, kwa sababu sauti ya Mungu inapita ndani ya neno. Na ukilishika neno la Mungu sawasawa, utekelezaji wa maono ndani yako unakuwa mrahisi sana. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna neno la kukusaidia kwenye utekelezaji wa maono husika. Watu wengi wamekwama kwa sababu walikosa neno la kusimamia kwenye maono walionayo. Mungu amekupa maono ya kufungua biashara. Mungu amekupa maono ya kuwa na mradi fulani wa ufugaji. Mungu amekupa maono ya kuweza kuanzisha kampuni au taasisi. Mungu anapokupa hayo maono, unahitaji neno lake likusaidie kutekeleza yale maono aliyoyaweka ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu neno ni chombo kikuu cha sauti yake. Anatumia kupitisha sauti yake hapo. Angalia Timotheo wa pili. Timotheo wa pili mlango ule wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 16 na wa 17. Neno la Mungu linasema, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwabidiisha, kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Kuna vitu vizuri ambavyo huwezi kuvifanya bila neno. Neno la Mungu linakujaga kufanya vitu vyako kuwa bora, inakuja kufanya kazi yako kuwa bora, inakuja kufanya maono yako kuwa bora, kuwa nzuri zaidi. Biblia ni mkusanyiko wa neno la Mungu, ni mkusanyiko wa sauti ya Mungu iliyowekwa katika maandishi. Biblia ni mkusanyiko wa sauti ya Mungu. Yaani lile neno limekusanywa kwa njia ya maandishi, lakini ni sauti ya Mungu ndani ambayo imewekwa pamoja, imeandikwa ili kutusaidia sisi wasomaji na sisi ambao ni wafuasi wa Kristo tuweze kutoka kimaisha. Huwezi kutoka kimaisha bila ufunuo wa neno. Anasema kila neno lenye pumzi ya Mungu ndani yake linafaa kwa mafundisho, kutufundisha namna ya utekelezaji wa maono, kutufundisha namna ya kufanikiwa hata kama shetani hataki. Neno linakufundisha namna ya kufanikiwa. Ndio maana shetani anaweza kazuia sana neno la Mungu lisieleweke ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu anataka watu waendelee kuwa wajinga kiroho. Hataki watu wawe na maarifa. Na maandiko anasema kwenye Hosea, anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ukikosa maarifa, umekosa neno la kukusaidia kutoka. Kwa lazima kwenye kila kitu unachokifanya tafuta ufunuo wa neno. Tafuta ufunuo wa neno ili uweze kutembea na huo ufunuo kuvuka ng'ambo ya pili. Neno ni taa. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Ukitaka kufanikiwa na kustawi, unahitaji taa kwa ajili ya maono uliobeba, uliobebeshwa na Mungu. Maono ya Mungu yabebi kienyeji, huwezi kubeba gizani, lazima uyabebe kulingana na taa inayokumulikia njia. Kwa hiyo neno la Mungu likikaa ndani yako, utekelezaji wa maono inakuwa rahisi, hautakwenda gizani. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna taa, ndani yako kuna neno la kukusaidia ili uweze kufika mahali ambapo Mungu anataka. Maono yoyote yasiyolingana na neno la Mungu si maono ya Mungu. Ukiwa na maono ambayo ndani yake hauna ufunuo kama Mkristo, yale maono si ya Mungu. Ili mambo yako yaende vizuri, unahitaji neno la Mungu likusaidie kwenye utekelezaji wa maono Ulionayo. Neno la Mungu hutoa mwelekeo. Neno la Mungu linatoa hekima. Neno la Mungu linatoa maonyo na inatoa tafsiri kamili ya maono uliobeba. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu unayo tafsiri sahihi ya yale maono makubwa yaliyoko ndani yako. Tafuta neno la kusimamia kila siku unapoamka. Sisi hapa kanisani tuna neno la mwaka, lakini ndani ya hilo neno la mwaka kuna ufunuo wa kila siku. Ufunuo wa kila siku ni kama haya sasa tunapokuja kujifunza namna ya kutumia sauti ya Mungu katika ule ufunuo wa mwaka. Na kwenye biashara hivyo hivyo, ukiwa na neno ambalo unasimamia kwenye biashara yako kila siku iendayo kwa Mungu, kuna neno la siku pia. Kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe anatufundisha kwenye sala yake, lazima uombe upate mkate wa kila siku, riziki ya kila siku. Sasa katika kupata riziki ya kila siku, lazima uwe na neno la kukusaidia kuipata hiyo riziki, kwa sababu neno kazi yake ni kuvuta riziki kwa spidi ikujie kwenye maisha yako. Ukikosa neno, riziki inakuja taratibu sana, lakini ukiwa na neno, neno lina speed up, neno linavuta ile riziki yako inakuja kwa haraka. Yaani kama ulikuwa unatakiwa ufanikiwe mwezi wa pili, wewe uko mwezi wa kwanza, okay, wewe ulitakiwa ufanikiwe mwezi wa pili, lakini kwa sababu umekosa neno unakuja kufanikiwa mwezi wa sita. Neno unachelewa. Lakini ukiwa na neno, kama unatakiwa kufanikiwa mwezi wa pili, neno linavuta mafanikio kuja mwezi wa pili mahali ulipo. Neno la Mungu kazi yake ni kukusaidia wewe ili uweze kupata kile ambacho kitakusaidia kwenye utekelezaji wa maono. Pointi ya pili, Roho Mtakatifu ni chombo pia ambacho anakitumia Mungu kupitisha sauti yake kwa wana maono. Roho Mtakatifu ni chombo kitakatifu ambacho Mungu anakitumia kupitisha sauti yake kwa ajili yako kwenye utekelezaji wa maono yako. Bila Roho Mtakatifu unakosa sauti yake. Wanaoishi kwenye Agano Jipya lazima waishi ndani ya mafundisho na ufunuo wa Roho Mtakatifu. Usipoishi ndani ya ufunuo wa Roho Mtakatifu ni ngumu sana wewe kufanikiwa kwenye maisha. Ufunuo, Roho Mtakatifu ndo anayeleta mafunuo ya siku ya leo, mafunuo ya kila siku. Roho Mtakatifu humfundisha mtu kujua mbinu za namna ya utekelezaji wa maono, lakini pia atakukumbusha kwamba ukipita njia hii, hii ndio njia ya mafanikio yako. Atakukumbusha neno lililobeba ufunuo kwa ajili ya kile unachokifanya. Atakukumbusha ratiba na mipango ya namna ya kufanikiwa na kustawi kwako, lakini pia atakuongoza katika mapenzi ya Mungu kwenye utekelezaji wa maono ulionayo. Kwa lazima utambue Roho Mtakatifu kama ni chombo kitakatifu pia anachokitumia Mungu kupitisha sauti yake. Angalia kitabu kile cha Injili ya Yohana mlango wa 16 mstari wa 13. Yohana 16:13. Neno la Mungu linasema, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Siku ya Jumatatu nilikuonyesha sisi ni vipofu wa kuona kesho, lakini Mungu wetu yeye anaona milele. Katika hayo yote, Roho Mtakatifu yeye anakuja kama chombo cha Mungu kinacholeta sauti kwa ajili ya habari ijayo, kwa ajili ya kesho yako. Maono yako sio ya leo tu, ni maono ya muda mrefu. Kwa hiyo kuna leo, kuna kesho, kuna kesho kutwa. Unahitaji kupata ufunuo kupitia Roho Mtakatifu akupashe habari inayokuja. Roho Mtakatifu ndio huwa anatukumbusha ni namna gani ya kuweza kutunza akiba kwa ajili ya kesho. Kwa nini? Kwa sababu yeye anakuja kwenye maisha yako, anayachunguza maisha yako, anachunguza leo yako, anachunguza na kesho yako, na anachunguza na mwisho wako. Kwa hiyo akifanya uchunguzi wa hizo siku zote, ndipo anaporudi kuja kukushika mkono, atembee na wewe katika siku hizo zote mpaka ukamilishe kusudi na maono ulionayo. Kuna upako wa kuanza kwenye nyumba, kuna upako wa kuanza msingi, kuna upako wa kuendeleza na kuna upako wa finish. Kuna neema. Huo upako sasa ni Roho Mtakatifu akusaidie ujue namna ya kuanza, namna ya kuendelea na namna ya kumaliza.
Usipokuwa na ufunuo wa namna hiyo, utakwama kimaisha. Ili tusikwame kwenye maono yetu kama waombaji, tunamhitaji Roho Mtakatifu atuatamie ndani yetu. Ili huyu Roho Mtakatifu akituatamia na kutufunika, tunafanya mambo makubwa. Watu wakija kwako watakushangaa, mbona unalipwa kidogo sana, lakini unafanya mambo makubwa? Kwa sababu Roho Mtakatifu anakuongoza wewe. Hayo mambo makubwa unayoyafanya ni kwa sababu wewe unaongozwa na Roho wa Mungu, anaitwa Roho wa kweli. Huyu Roho wa kweli kazi yake kubwa ni kutukumbusha, kazi yake kubwa ni kutufundisha namna ya kufanikiwa, lakini kutuongoza kwenye mafanikio juu ya maono tuliyobeba. Roho Mtakatifu huonyesha hatua zinazofuata kabla ya utekelezaji wa maono. Roho Mtakatifu hutoa maelekezo ya kiungu pale ambapo akili ya mwanadamu imekwama kwenye utekelezaji wa maono. Kwa hiyo ukimkosa Roho Mtakatifu umepata mkwamo. Mkwamo unakuwepo kwenye maisha yako. Roho Mtakatifu anafunua mambo ya siri yaliyojificha katikati ya utekelezaji wa maono. Utajuaje kama unapingwa kwenye maono yako? Roho Mtakatifu ndiye atakayekujulisha upinzani, kiwango cha upinzani ulioko kwenye maono yako. Vita utakayokutana nayo kesho kwenye utekelezaji wa maono yako, unahitaji Roho Mtakatifu akusemeshe. Sasa usipojua hicho ni chombo cha sauti ya Mungu, ni chombo anachokitumia Mungu, utajikuta umejiisolate, umejitenga, wewe unakaa peke yako. Roho Mtakatifu naye anakuangalia, anasubiri uite Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, niongoze kwenye hii project, niongoze kwenye utekelezaji wa maono. Anasubiri tu. Sasa tunaweza tukawa na Roho Mtakatifu tukaacha kumtumia. Kwa nini? Tunapenda kutumia akili zetu wenyewe, tunapenda kutumia mtaji tulionao wenyewe, tunapenda kutumia uwezo wa kibinadamu, lakini tunasahau uwezo wa kiungu ambao ni ufunuo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu aliyoko hapa lazima amuhusishe Roho Mtakatifu kwenye utekelezaji wa maono yake. Ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, Roho Mtakatifu ndiye atakayekuelekeza. Angalia kitabu kile cha Warumi mlango wa 8 mstari wa 14. Warumi mlango wa 8 mstari wa 14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unaongozwa na Roho. Hauendi kwa tamaa zako mwenyewe, unatembea kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Wewe umeanzisha biashara yako, umeanzisha kampuni yako, umeanzisha ofisi yako. Kwa nini? Kwa sababu unatumia ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ukiwa unatumia ufunuo wa Roho Mtakatifu huwezi kukwama mahali popote. Kwa nini unastawi? Roho Mtakatifu ndo anayekustawishi, anayekufanikisha. Pointi ya tatu, chombo kingine ambacho Mungu anakitumia kufikisha sauti yake, manabii. Manabii au nabii wa kweli ni chombo cha Mungu. Nimetofautisha manabii na watumishi kwa makusudi, kwa sababu ofisi ya maono au kuona kwenye ulimwengu wa roho wamepewa asilimia kubwa manabii. Wengine wamepewa kwa sehemu, lakini kwa asilimia kubwa zaidi wamepewa manabii wa kweli wa Mungu. Kwa hiyo nabii wa kweli wa Mungu anaweza kukuambia sauti ya Mungu, anaweza akaleta sauti ya Mungu, ujumbe wa Mungu ndani ya mtu, ukawa ni ufunuo wa kutoka kwako kimaisha. Tulishasoma hii Amos 3:7. Amos 3:7 anaposema Mungu hatafanya hatatenda neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri. Kwa hiyo unaweza ukajikuta Mungu akaleta neema ya unabii kwenye maisha yako. Katika ule unabii ukakusaidia kufika mahali unapotakiwa kufika. Wapo manabii wa kweli Mungu amewaweka duniani, wapo kabisa, na wapo pia wa uongo. Tunaposema wa uongo ni wale wanaotumika upande wa pili. Tunaposema manabii wa kweli ni wale wanaotumika upande wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kwenye hilo eneo lazima ujue kuchambua, je, huyu ni nabii wa kweli wa Mungu? Mungu anapomleta kwenye maisha yako analeta ufunuo wa namna gani? Analeta ufunuo wa namna gani? Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 mstari wa 20. Anasema, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo Mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Kumwamini Mungu unathibitishwa wewe ni nani, ni mwombaji, ni Mkristo. Kumwamini nabii unatafuta mafanikio yako. Kwa lazima sasa uweze kusimama imara, ujue nabii wa kweli ni nani. Yesu Kristo alifundisha akasema, mtawajua kwa matunda. Kwa sababu kila nabii anapanda mbegu. Anapofanya unabii ni mbegu anapanda. Kile kitakachozaliwa katika ile mbegu ndio kinaamua kwamba huyu ni nabii wa Mungu au ni nabii wa shetani. Kwa lazima umwamini, uweke imani yako ili uweze kupata neema. Manabii huleta sauti ya Mungu kwa wakati maalum. Kwa hiyo si kwamba ni kila siku pia. Yaani yeye kuna wakati, kuna kitu Mungu anataka kusema, Mungu anawatumia kwa wakati maalum ili kufikisha ule ujumbe. Kwa hiyo si lazima kwamba nabii anaweza akatoa unabii wa watu wote, anaweza akatoa specific kabisa kwa ajili ya mtu mmoja. Lakini pia anatoa kwa wakati fulani, sio kila siku. Kwamba leo unapokea, leo unapokea, leo unapokea, leo unapokea. Kuna siku sio ya kupokea, kuna siku ni ya kusimamia kile ulichokipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Manabii hufunua hatari zilizojificha mbele ya maono. Yaani unaweza ukawa kwenye utekelezaji wa maono, lakini tayari kuna hatari inayokuja mbele. Kwenye hiyo hatari, kazi ya nabii ni kukufunulia kwamba kwenye njia hii unayopita, mbele yake kuna vikwazo, mbele yake kuna hatari, mbele yake kuna changamoto. Lakini pia manabii kazi yao ni kuimarisha pia imani ya watu juu ya Mungu mwenye kuleta maono ndani yetu. Kwa lazima yule nabii anapozungumza na wewe kwa kutumia sauti ya Mungu, anaimarisha imani yako ndani ili usije ukaterereka kwenye utekelezaji wa maono ambayo Mungu ameweka ndani yako. Lazima kila mtu ajue hilo kwamba Mungu amekusudia uweze kumkamilisha maono yako, lakini anahitaji ujue nabii wa kweli ni nani. Kuna nabii kwenye Biblia anaitwa Nathan. Alipeleka ujumbe kwa Daudi kuhusu ujenzi wa hekalu. Daudi anaweza akakwepa ujenzi, lakini Mungu anataka yeye ndo ajenge. Sasa inakuwaje? Lazima apate sauti ya kiungu kupitia mtumishi au mtu mwenye kipawa cha unabii. Ili kujenga uchumi wako unahitaji mtu akutamkie, akuambie namna utakavyofanya na kutekeleza maono ya uchumi, kujenga uchumi. Kuna mtu mwingine kazi yake kubwa tu ni kusimama kwenye biashara yako atamke jinsi itakavyoenda. Yaani wewe unayo mtaji, lakini kuna mwingine amepewa ufunuo wa kinabii ili akisimama aitabirie mifupa iwe hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Atabirie biashara iliyokufa iwe hai. Atabirie mtaji unaotaka kushuka uwe hai, uweze kuendelea. Unahitaji mtu aliyebeba ufunuo. Ndio sababu lazima tuwahusishe. Angalia kitabu kile cha Samueli wa pili mlango wa 7. Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 4 na wa 5. Samueli wa pili mlango wa 7 mstari wa 4 na wa 5. Anasema, ikawa usiku huo neno la Bwana likamjia Nathani kusema, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba ya kukaa ndani yake? Kujenga nyumba ni maono. Nenda ukamwambie, je, wewe utatekeleza maono haya? Roho Mtakatifu leo anakusemesha, je, wewe utajenga nyumba kwa ajili ya watoto wako? Roho Mtakatifu anakusemesha, utanunua shamba kwa ajili ya kesho yako? Roho Mtakatifu anakusemesha, je, utafanya nini kwa ajili ya kesho yako? Nathani anaambiwa nenda kamwambie. Kuambiwa ni kukumbushwa utekelezaji wa maono yaliyoko ndani yako. Neno la Mungu limebeba, ni furushi lililobeba sauti ya Mungu.
Nimekuambia ni mkusanyiko. Hapa tunasemeshwa kwa sauti ya Mungu. Kuna vitu ambavyo tunatakiwa kufanya. Mungu amekupa watoto wa kiume, amekupa watoto wa kike, unahitaji kuacha urithi kwa ajili yao. Struggle yako sio ya kupata chakula cha leo tu na kesho, bali ya nyumba ya Mungu ni nyumba ya kesho, ni leo na kesho, itatumika milele. Sasa unapotekeleza maono ambayo yanakuja kugusa taifa, inaandikwa kwenye historia ya Biblia ya kwamba kuna hekalu liliwahi kujengwa na Daudi au lilijengwa na mtoto wake. Hiyo ni historia ya utunzaji inayotakiwa kutunzwa. Maono yanatakiwa kuendelea mpaka kizazi kingine. Ndio sababu unapoanzisha mradi usitamani sana mradi ufie kwenye mikono yako. Tamani ule mradi uendelee, uendelee, uendelee. Ezekieli aliambiwa unaona nini? Akasema naona mifupa mikavu. Akaambiwa itabirie hiyo mifupa iwe hai. Ukiona biashara yako imeshakuwa kwenye kiwango cha mifupa, itabirie iamke tena, ianze kutembea. La sivyo utajikuta umeua maono ambayo Mungu alitaka yaendelee kuishi. Lakini yale maono badala ya kuwa na nyama na kuwa na mishipa na kuwa na mifupa na kuwa na uhai, inakuwa imekufa kwenye ulimwengu wa roho. Kataa kifo cha maono ili uweze kuendelea na kupata maendeleo makubwa. Lazima utamke na kutafuta unabii wa maendeleo ya kile cha kwako. Sasa kuna wakati Mungu anaweza akakutumia wewe kuwa nabii wa kile ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwenye Agano Jipya Mungu ametubadilishia mfumo wa unabii. Amesema kila mtu sasa ataanza kujitabiria na inakuwa. Ule utekelezaji wa yale maono unaweza ukatamka mwenyewe, kuyaambia maono yako, kuyatamkia maono yako. Unaweza ukaamka asubuhi ukalifuata banda lako la kuku, banda la ng'ombe, ukaliambia wewe banda utaendelea. Wewe banda la ng'ombe, nyie kuku mtapata maendeleo. Unaamka unaitamkia, maana umepewa hiyo mamlaka ya unabii, umepewa hiyo neema ya kujitabiria. Pointi ya nne, pointi ya nne, pointi ya nne. Watumishi wa Mungu. Kwa nini nimetenganisha nabii na watumishi wa Mungu? Kwa sababu nabii ile ni ofisi special ya maono. Hii ya watumishi wa Mungu na wao ni watekelezaji wa maono ya kiungu, ambao unaweza kuwakuta wachungaji kule ndani, walimu kule ndani, mitume na wainjilisti na wadiakonia, waimbaji, waombaji, watu waliobeba maono ya kiungu. Kwenye hilo eneo hawa nao wanatumika na Mungu kwa makusudi kabisa, ili kuleta maarifa na mwongozo wa kiungu kwenye maono, kwenye utekelezaji wa maono. Kwa nini tunamwalika mchungaji aje aombee nyumba? Tumejenga nyumba, tunamwalika aje abariki na kufungua nyumba. Kwa sababu mnapokaa kwenye ile nyumba mnahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa yeye amepewa mamlaka ya kuvuvia uwepo wa Mungu ndani ya hiyo nyumba, ili mnapokaa msikie sauti ya kiungu, si sauti ya miungu. Lazima biashara. Kwa nini tunaalika mtumishi wa Mungu aje? Kwa sababu na yeye amepewa neema ya kuweza kusimama na kutamka na kualika mwongozo wa Mungu kwenye hiyo biashara. Angalia Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Neno la Mungu lasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Aliteua wengine, Mungu ana point, wengine wawe mitume, wengine wawe manabii, wengine wawe wachungaji, wengine wawe walimu, wengine wawe wainjilisti. Anawateua ili huduma ya Kristo ijengwe, iimarishwe. Sauti ya Mungu kwenye utekelezaji wa maono inahitaji huduma hizi zote. Kwa nini mtume? Mtume kazi yake ni kuibua vipawa na kuhakikisha kwamba imani ya watu inakuwa, alafu analiacha kanisa hapo Kanisa linakuja linachungwa na wachungaji, wainjilisti kuwakumbusha watu wote kutubu na kurejea kwenye neema ya Mungu. Waalimu ni kufunua mafunuo yaliyofichwa ndani ya neno la Mungu kuhusu utekelezaji wa maono. Kwa nini? Kazi yao ni kuwakamilisha watakatifu. Kuna vitu vingine, kuna sehemu unamhitaji mchungaji, kuna sehemu unamhitaji mwalimu, kuna sehemu unamhitaji mwinjilisti, kuna sehemu unamhitaji mtume, kuna sehemu unamhitaji nabii. Ukishajua hapo utakuwa unaipata sauti tofauti tofauti zinazokusemesha, lakini ni sauti ya kiungu kwenye utekelezaji wa maono. Watumishi wa Mungu huleta maarifa na mwongozo wa kiroho ili kuwasaidia waombaji kutambua mapenzi ya Mungu ndani ya maono yao. Wanasaidia maono kukua katika usahihi na ukomavu wake. Mlezi mkuu wa maono haya yote pamoja na vipawa vilivyotajwa hapo ni mchungaji. Yaani mchungaji ndio analea vipawa vyote, hata nabii analelewa chini ya mchungaji, mafuta ya kichungaji, waimbaji, waombaji, mafuta ya kichungaji. Kwa sababu kazi ya mchungaji ni kulea mpaka amkabidhi Mungu. Yaani analea mpaka anafika kwa Mungu. Hao wengine wanatekeleza maono, lakini lazima awepo mlezi wa maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo katika hayo yote lazima ufahamu nafasi ya kila mmoja ili uweze kutambua namna unavyotekeleza maono yako, uendelee kusimama imara. Angalia kitabu kile. Kabla ya hapo, ngoja nikupe chombo kingine kinachoitwa malaika. Malaika ni vyombo vya Mungu pia vya kupitisha sauti yake. Mungu hutumia malaika wake kupeleka ujumbe kwa watu wake. Kwenye maandiko Mungu anatuma malaika. Malaika wako wengi sana wa kutumwa. Mungu anaweza kufanya tu makusudi akamtuma malaika wake. Sijui anamtumaje, ana formula nyingi, kwa sababu anaweza akaja mwanadamu ukafikiri ni mwanadamu, lakini kumbe ni malaika. Ibrahim aliwahi kwenda kupashwa habari wakati malaika walitumwa kwenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora kwa sababu ya uasherati na dhambi iliyokuwa inatendeka kwenye ule mji. Lakini wale malaika wakasema hatuwezi kufika kwanza kwa Lutu bila kupita kwa Ibrahim. Wakapita kwa Ibrahim. Ibrahim akawachinjia, wakala. Yeye alijua ni watu wa kawaida. Lakini baadaye wakamwambia, mke wako yuko wapi? Akasema yupo kwenye hema. Akamwambia mwaka kama huu na siku kama hii atapakata mtoto. Mke aliposikia ule ujumbe akacheka kule. Akamwambia kwa nini anacheka? Mwambie mwakani atapakata. Kwa nini hao watu mbona wamekula chakula wameshiba alafu ndio wanasema haya maneno? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu anaweza akaja hata mwenye njaa anapita kwako, unampa chakula wewe bila kujua, kumbe ni malaika Mungu amemtuma ili tu aje awe baraka kwako. Watumishi wa Mungu wanaweza wakawa malaika siku moja wakapita kwako. Naona mtu wa chini kabisa lakini kumbe ni malaika. Juzi nilikuwa naangalia kwenye clip ya mwizi mmoja alikuwa anataka kuchomwa hapa Arusha. Inasemekana ni mwizi, sorry. Lakini katika hilo eneo akajitokeza mama mmoja akasema, mtu ambaye anajua hana dhambi awe wa kwanza kumuua huyu kijana. Kwa yule kijana, yule mama ni malaika wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu amejikuta amemsaidia kutoka kwenye shida, kwenye tatizo. Na yule kijana kwa kuona kwake, kama kweli anataka kufanikiwa lazima aokoke kuanzia kwa njia hii. Kwa nini? Kwa sababu angeshakufa na asingekuwepo duniani. Yule mama alipotamka, watu wote waliacha kufanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nafuatilia nikaambiwa yule mama ni mchungaji, ameanzisha kanisa nyumbani kwake, anaendelea kumuomba Mungu hapo kanisa la Maturubai. Jana nimeona amepewa zawadi na mbunge mmoja anaitwa Eric Shigongo. Amempa zawadi tu ya kuokoa uhai wa mtu. Unaweza ukafanya kitu bila kujua. Ukifanya jambo jema.
Mungu anakaribisha mema kwako. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima uwe makini hapo. Angalia kitabu kile cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 30 na wa 31. Luka mlango wa kwanza mstari wa 30 na wa 31. Neno la Mungu linasema, malaika akamwambia, huyu ni Mariamu, usiogope Mariamu, kwa kuwa umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naongea na dada mmoja amekaa kwenye ndoa miaka 9 bila kupata mtoto. Siku moja akamshawishi sana mume wake wakamsalimie bibi yao. Mume akawa anakataa, anamwambia twende tu tukasalimie, tupate baraka, tupeleke chakula. Bibi yao alikuwa kijijini kabisa, ametelekezwa, alafu ni mgonjwa, yuko kitandani. Yule dada ananiambia walipofika kule, baadaye yule bibi aliwatamkia akawaambia, mtapata watoto mapacha wa kiume. Walivyotoka hapo, baada ya miezi 10 mbele, ndipo akapakata wale watoto mapacha. Lakini amekaa miezi 9 bila nini? Bila mtoto. Kumbe yule bibi ndio alikuwa amebeba baraka, ujumbe wao, ila wao wamekataa, walikuwa wanakorofishana, wanasema hatuendi. Ila baadaye, baada ya kuingia kwenye maamuzi, ndipo Mungu akapeleka ujumbe kwamba tapata watoto mapacha. Kuna vitu tu ambavyo vimezuiliwa kwenye mambo yetu kwa sababu tumekwepa kwenye kupokea ujumbe ule wa kiungu ambao unatuhusu. Malaika kazi yao ni kupeleka ujumbe, ni sauti ya Mungu hapo. Gabrieli aliwahi kumtembelea Danieli akamwambia, wewe Danieli, mtu unayependwa sana, nimekuja ili nikupashe habari. Tokea siku ya kwanza ulipoanza kuomba, maombi yako yalisikiwa mbinguni na nimekuja kuyajibu. Lakini wakati ninakuja, mkuu wa Uajemi amenipinga siku 21. Upinzani wa ujumbe. Ujumbe unaweza ukatumwa kwako, lakini ujumbe ukawa na upinzani mkubwa sana. Ukitaka kwenda kupokea, unasikia ndani yako kugombana, hakuna kwenda, hakuna kwenda. Nimeona watu wengi wanapanga hata kuja Morning Glory. Anasema mimi nitaenda Morning Glory. Anaamka saa 10 kujiandaa. Hajiandaa, akishaamka akikaa, ikifika saa 11 anasema ngoja nilale nusu saa tu, afu nitaenda Morning Glory baadaye. Akishalala anaamka saa 2 au saa 1. Morning Glory imeshafanyaje? Imeshapita. Upinzani wa ujumbe wa Mungu, anapingwa kwa masaa au anapingwa kwa nusu saa. Anasema ngoja nilale kidogo, ile nusu saa inakuwa ni upinzani wa kwenda kupokea ujumbe wake. Kumbe labda angekuja hapa angepata ufunuo, angetoka na ule ufunuo, na ule ufunuo ukamsaidia. Nimeona washarika pia wengine wanasema kabisa, mchungaji, tulikuja kanisani, kuna neno ulihubiri, ile neno ndio kuzaliwa kwa biashara hii. Kwa ananiambia mchungaji, takasa, ombea biashara ili tuweze kusimama vizuri kwenye hii biashara, tuweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwenye maisha haya unahitaji ufunuo, ujumbe wa neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wanaweza wakawa wamebeba ujumbe wa Mungu kwa ajili yako, ni kama malaika. Pointi ya 6 na ya mwisho, ndoto na maono. Mungu anaweza akatumia ndoto kama sauti yake, kapitisha sauti kule ndani. Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 anasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Ndoto zenye maelekezo kupitia Roho Mtakatifu ndiyo yanayokuja kusaidia kwenye utekelezaji wa maono yako. Yusufu aliwahi kuota ndoto juu ya maono aliyokuwa anayaona ya yeye kuja kuwa waziri mkuu. Lakini anaonaje kwanza kwenye ndoto? Anaona jua na mwezi na nyota zinamuinamia. Anaona wameotesha mahindi. Mahindi yaliyooteshwa yote yakainama, ukabaki muhindi wake tu. Yale ni maono. Wewe fikiri kuna uhusiano gani wa kuwa waziri mkuu na kuota maono na kuota ndoto ya kuona mahindi?
Masuke, walikuwa wanaita masuke, sijui ni nini. Au labda kuna uhusiano gani wa kuona nyota, mwezi na jua zinakuinamia na kuwa waziri mkuu? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika ndoto ile kuna ufunuo wa Mungu kule ndani, kuna ujumbe. Sio kila ndoto unayoota unakimbizwa na ng'ombe ukafikiri ni ng'ombe kweli. Inaweza kukuta ng'ombe, kuna watu wanakuchukia tu hapo, ndio Mungu ametumia mfano wa ng'ombe ili ujue namna ya kuomba. Niliwapa mfano hapa, mimi niliota mbuzi wanazaa mapacha watatu watatu. Yaani mpaka nilikuwa nauliza hawa mbuzi wote ni wa kwangu? Naambiwa ni wa kwako. Naona vijana wa kazi kabisa wananiambia, mchungaji, mbuzi wako wote wamezaa. Naanza kwenda kuangalia jinsi wanashindana kwenye kuzaa. Baadaye ikabidi niingie kwenye maombi kumuuliza Mungu nini maana ya ndoto hii, kwa sababu mimi sipendi ufugaji wa mbuzi. Mimi napenda ufugaji wa ng'ombe. Kwa nini mbuzi wakati mimi nina ng'ombe? Ndio Mungu akaniambia uchumi utakuwa kwa kasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye hilo eneo lazima kila ndoto inayokuja kwako ujue namna ya kuitafsiri na kutafuta sauti ya Mungu ndani ya hiyo ndoto. Sio lazima uote kwamba mtu unayemfahamu anakuchoma kisu ukasema ndio yeye. Ninasema hivyo kwa sababu kuna watu wanaota ndoto, ameona mama mkwe anamtishia na kisu, akafikiri ni mama mkwe kweli. Shetani anaweza akatumia sura ya mtu kwa ajili ya kuja kukuharibu. Au umemuona sura fulani ukasema huyu ni mhanga, huyu ni mchawi. Hapana, tafuta tafsiri sahihi ya ndoto, itakusaidia. Usije ukamhukumu mtu bure. Usije ukamhukumu mtu bure. Kwa nini huwa mtu anakufa alafu mtu mwingine anamuota amerudi, amekuja kumgongea mlango? Kwa nini? Kwa sababu shetani anaweza kutumia sura ya mtu aliyekufa akaivaa hiyo sura kuja kukutisha wewe. Na waganga wanajua hiyo ndio formula yao ya kuwadanganya wanadamu. Ndio maana sisi Wakristo tukishajitenga hatuchangamani tena na wafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haiwezekani mtu huyu kurudi, sisi hatuabudu mizimu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima usimame na ndoto ya Mungu ya kiungu itakayokusaidia kutimiza maono. Mungu huonyesha hatima ya mtu kabla hajaifikia, anaionyesha kwa njia ya ndoto. Yaani destiny yako itakuweje? Katika ndoto ambayo mimi imenitesa maisha yangu yote ni kila siku ninapoombea maelfu ya watu. Nasemaga hawa watu walitoka wapi? Ilianzaje? Nikiwa machungani nilikuwa naombea machungwa na maembe. Kwa nachukua Agano Jipya, nasoma neno na wahubiria, afu yale machungwa niliyochuma na maembe au mawe ninayapanga hapo. Afu nasema wagonjwa wapite mbele, nachukua hapo machungwa mawili. Nayaombea nikiwa mdogo. Baadaye nikaanza kuhubiria watu. Ndoto ile inazunguka kila siku, kila siku, kila siku nikiwa naombea watu. Kwa hiyo hata kuna wakati mwingine nasema naacha hii kazi ya kuhubiri, afu nasikia mwamko tena wa kuendelea kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari ndani unaona kuna ndoto inakusemesha kama sauti ya Mungu. Ya mwisho kwa leo, mazingira. Mungu anaweza kutumia mazingira. Pointi ziko nyingi. Mungu anaweza akatumia mazingira yanayokuzunguka kukusemesha. Hivi sauti inaweza kutoka juu ya mti? Ndio. Mti unaongeaje? Mazingira yanaweza yakazungumza. Hivi ni kweli kwamba kuna wakati mwingine unaona kabisa kazi yako haiendi, kumbe ni ujumbe wa Mungu. Kuna ujumbe Mungu anakusemesha hapo, tafuta ujumbe wa Mungu. Mbona hii kazi haiendi? Leo sina amani, leo hapa kwenye ile eneo sina amani kabisa. Kuna kitu Mungu anakusemesha kwenye yale mazingira. Sasa mistari iko mingi, ni siku nyingine. Lakini pia nafsi yako ni ujumbe, imebeba ujumbe pia wa kiungu.
Kuna saa nafsi yako inakataa kufanya kitu fulani, au umeitwa mahali fulani, nafsi inakwambia usiende. Hiyo ni sauti ya Mungu, ni chombo cha Mungu pia. Kumbuke hiyo. Lakini wa mwisho ni watu ambao Mungu atawainua kukusemesha. Siku moja tuliwahi kukosa ada nikiwa ordinary level. Nikaenda nyumbani nikakaa wiki 3, hakuna ada na wala sirudi shuleni. Baadaye Mungu alichokifanya, alimsemesha mama yangu. Mimi tayari kwenye mawazo yangu nimeshaanza kujiandaa, nataka nikafanye kazi za mtaani ili kufanikiwa. Kwa hiyo nikaanza kufua nguo, najiandaa kuondoka nyumbani kwa siri bila wazazi kujua. Mama immediately akasemeshwa, akatoka shambani, kaacha kupalilia, kanifuata pale nyumbani. Yaani amenikuta nafua, ananiambia, Elisha, Mungu ameniambia unataka kutoroka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ameniambia unataka kutoroka nyumbani. Nikamwambia hapana mama. Akasema Mungu ameniambia unataka kutoroka kwenda mtaani. Usiende. Mungu atafungua njia. Kwa hiyo baadaye nikarudi shuleni, nilimweleza baba, baba akasema hatujapata mshahara, wainjilisti walikuwa hawapati mshahara. Nikamuuliza bosi wako ni nani? Akaniambia ni mkuu wa jimbo. Kwa hiyo nikaenda kwa mkuu wa jimbo kumuuliza kwa nini amlipi baba mshahara. Mkuu wa jimbo akaniambia, mwanangu, hakuna hela kanisani kwa sababu mnakuwa mtaona. Nikamwambia sasa nafanyaje, mimi nimerudishwa ada wiki 3 sasa. Akaniambia unasoma shule gani? Nikamweleza. Akaniambia kimbia shuleni nakuja. Kwa hiyo nikawa naenda, na kipindi hicho ukirudishwa ada, aurudishwe ada tu kwa kupewa barua na viboko juu. Yaani walimu utafikiri wanajua sisi ndio tunalipa ada. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapigwa uende nyumbani ukalete ada, wakati sio wewe ndio unayetafuta, ni mzazi anatafuta. Kwa hiyo unaenda huku na machale, unaangalia kama vipi itakuweje. Mungu akatusaidia. Baadaye mkuu wa jimbo akasema huyu aingizwe kwenye listi ya watu wanaolipiwa na jimbo. Kwa hiyo nikapata baraka za Mungu hapo, ndio nikasoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ningeacha nikakimbia, ningesikiliza sauti ile ya kibinadamu inayoniambia nenda mtaani, ningeacha leo nisingekuwa hapa. Na wewe lazima umhusishe Mungu akusaidie. Mungu anaweza akainua mtu akakwambia alo, songa mbele, songa mbele. Naomba ushike sadaka yako ambayo Mungu amekupa. Shukuru Mungu kwa ajili ya neno hili la ufunuo. Ukiutumia ufunuo huu utatoka kimaisha, kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako. Unaweza kuta kuna mahali unapita pagumu ambapo huoni njia, unaona kuna vitu ambavyo vinakwama kwenye maisha yako. Hebu tamani Mungu atumie sauti ya vyombo vyake vitakatifu kufikisha sauti na ujumbe kwako, jue namna ya kutoka kimaisha. Mimi najua hakuna changamoto inayodumu kwenye maisha. Hakuna mateso ambayo yatakaa muda wote tu kwenye maisha yako. Kuna mwisho mwema pia. Sije ukaona kama ndio sasa katika mateso hayo ndio yamefunga, yameweka agano na wewe. Mateso yana mwisho. Mungu atakupa neema ya kutoka, hautakwama milele. Kwa hiyo muamini Mungu kwamba utatoka. Kuna njia tu Mungu ataleta. Tumejifunza habari ya kujua vyombo vitakatifu ambavyo Mungu anatumia kupitisha sauti yake ili ujue namna ya kuomba. Leo unasemeshwa na Roho Mtakatifu, kesho unasemeshwa na watumishi wake, kesho kutwa unasemeshwa na watu ambao Mungu amewainua, kesho kutwa unasemeshwa kwa njia ya ndoto. Katika haya yote ujue kuchambua sauti ya Mungu kwenye utekelezaji wa maono ulionayo. Watie moyo wanaokuzunguka. Yaweza kukuta una mwenzi wako unaona anachoka, anakata tamaa, tie moyo kwamba sauti ya Mungu ikija kuna njia itakayotokea. Na mimi nakutia moyo leo, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Utatimiza tu maono yako, mambo yako yatafikia kwenye hatima yako nzuri. Utafika kwenye destiny ambayo Mungu anaitaka. Usikate tamaa, usiache utekelezaji wa maono kwa sababu ya mazingira yanayokuzunguka. Usiangalie sauti ya kukatisha tamaa, angalia sauti inayokutia moyo kufikisha mahali ambapo unatakiwa kufika. Usirudi nyuma, bado Mungu yupo kwa ajili yako. Naomba useme na mimi maneno haya. Sema, E Bwana Yesu, Nimesikia neno lako, ninaomba neema ya kuitambua sauti yako, ninaomba baraka za kuitambua sauti yako, ninaweka agano la kuitambua sauti yako, ninaomba kibali sasa ya kufanikiwa kwenye mambo yako kupitia sauti yako katika jina la Yesu. Kila roho ya kukwama, ya kushindwa kufanikisha mambo yangu kwa jina la Yesu, leo hii ninatamka baraka, ninatamka kufanikiwa, ninatamka kustawi, ninatamka kuinuliwa. Sitakuwa maskini, nitakuwa tajiri kwa jina la Yesu. Sitashindwa kuendesha mambo yangu na kukamilisha maono yangu, kwa sababu wewe uko pamoja nami. Utatuma Roho wako Mtakatifu, atanielekeza namna ya utendaji na utekelezaji wa maono ulioweka ndani yangu. Utatuma malaika zako wanielekeze na kunitia moyo. Utatuma watumishi wako wanielekeze na kunitia moyo. Utatuma watu wako wanielekeze na kunitia moyo katika jina la Yesu. Kuanzia sasa ninaitamkia biashara yangu ipate maendeleo, ninatamkia kazi yangu ipate maendeleo, ninatamka baraka za kila kitu ninachokifanya kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki sana. Ninawatakia siku njema yenye baraka.